9 mstari wa 20. Alafu naomba mzee Temba asome. Mchungaji naomba usome Mathayo 9:20. Tena leo utasimama kwa sababu soma umesimama. Simama.
Haya. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akagusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona.
Asante. Bwana Yesu, ninaomba uwe pamoja nasi. Neno lako likatende kazi ndani ya mioyo ya kanisa lako. Bwana, ukatutokelezee, ukatutendee mambo makubwa ya ajabu. Imarisha imani zetu, tukutazame wewe katika jina la Yesu. Amen. Anayeandika aandike imani itendayo kazi. Huyu mwanamke historia yake alikuwa ni mwanamke tajiri sana. Jackie na Irene, geukeni huku mniangalie huku. Kumbe mimi ninavyoangaliaga huku kuna mambo yanatendeka huko siyaonagi. Haya, niangalie mimi. Huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke mwenye mali za kumtosheleza. Biblia inasema alikuwa ni mwanamke ambaye ameugua ugonjwa wa kutoka damu kwa muda wa miaka 10 na mingapi? 10 na mingapi? Wakina mama, 10 na mingapi? Ni rahisi hicho kitu? Ni kitu rahisi chepesi. Akachukua pesa zake. Tumesema alikuwa tajiri, alikuwa na kila kitu cha kumwezesha kujitibu na kupona. Angeweza kwenda hata Ulaya, sijui wapi wapi, kama wenzetu siku hizi wanakwenda mpaka India, sijui wapi. Enzi hizo sasa sijui ilikuwaje, lakini Biblia inaniambia kwamba alikuwa ni mama mmoja tajiri mwenye uwezo ambaye amejitosheleza, lakini ule ugonjwa wa kutoka damu haukukoma kwa muda wa miaka 12, pamoja na kuwa alikuwa na pesa nyingi, pamoja na kuwa alikuwa na maisha mazuri, pamoja na kuwa alikuwa ni mama mmoja maarufu mitaani, pamoja alikuwa ni mama wa kuogopewa katika kijiji chake kwa sababu ya pesa zake, lakini pesa yake haikumsaidia kitu, umaarufu wake haukumsaidia kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Imekwenda ule ugonjwa ukamfika hapa. Unajua shida ikikufika hapa Inafikia wakati wa kukata nini? Wa kukata nini? Inafikia wakati wa kukata tamaa. Ikamfika hapa. Pamoja na mahela yake yote na umaarufu wake wote, lakini alienda mpaka likamfika hapa. Ina maana zile pesa zake hazikumsaidia. Umaarufu wake aliokuwa nao haukumsaidia kitu. Kama alikuwa ni msomi, usomi haukumsaidia. Pale usomi uligonga mwamba. Kama ilikuwa ni kansa, walifeli kumtibu. Akabaki daktari mmoja peke yake. Haleluya! Haleluya! Akabaki daktari mmoja peke yake mwenye darasa lake moja. Darasa la huyo daktari halitaki dhambi, halitaki udhaifu, halitaki uvivu. Hiyo shule ya huyo daktari ndiye aliyebakia. Yule mama akasema, ninasikiaga anapita mtu mmoja, Yesu wa Nazareti, anapita na wanafunzi wake hapa, nasikia anaponya, Anasema nasikia anaponya, lakini kwa sababu nimehangaika, pesa zangu zimeisha, mpaka nimekuwa maskini, sijapona, lakini nikigusa tu pindo la yule Yesu wa Nazareti nitafanya nini? Nitafanya nini? Unalo jambo kubwa ambalo limekwisha kukufika kooni, unaona kwamba haliwezekani, lakini kwa Yesu linafanya nini? Linafanya.